Mfalme Zumaridi.
Sherehe safi, sherehe safi.
Safi.
Kifuatacho zawadi pamoja. Watoto, tengeneza picha. Kama grupu baadhi hapa, tembeeni watumishi wa Mungu. Wanawake rudi nyuma,
Twende chapu chapu ya.
mitume kwenda hapo. Kristo wa jioni. Wasafu, tembea, tembea Wasafu.
Chapu chapu.
Hao ni Wasafu group wanaoeneza injili kwa Wasafu, wanawatumia watu mbalimbali mitandao mbalimbali dunia nzima. Vijana, tembea, vijana, tembea, tembea. Asante. Mamlaka kwaya, anzia hapa, anzia hapa mamlaka kwaya. Hapa familia Mfalme Zumaridi.
Haleluya! Basi kwa furaha ya kulishwa na kutunzwa na neno la mfalme limetunawirisha tukawa sawa, tumefurahia, tunatoa milioni 2.
Shangilie familia Mfalme Zumaridi.
Amen, amen, amen.
Mbarikiwe familia hii inawakaribisha wote. Amina, haleluya!
Amen.
Mimi ndio bibi wa kimataifa, mzazi wa imani hili lote. Amina.
Kweli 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 kweli.
Mbarikiwe.
Hao ni mamlaka kwaya, hao ni mamlaka kwaya. Tembea Maria kutoka Dodoma, Maria kutoka Dodoma, tembea. Baada ya Maria, watu wa Maganzo, tembea. Watu wa Maganzo, watu wa Maganzo. Hao hapa, tembea. Tunaomba moyo wa nenda na zawadi yako mkononi. Hao ni watu wa kutoka Maganzo, Shinyanga. Manabii, fuata nyuma. Hao ni wanakambi wote. Bonge leo wamepiga tai. Shangilia, shangilia na ofisi.
Tunamalizia kule.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Wana ofisi tunamzawadia baba yetu 1,050,000.
Amina, mbarikiwe.
Huyo ni mgeni anawakilisha Waganda wote. Huyo ni mgeni. Wazee wa kanisa, fuata nyuma. Wako wamama wengi sana. Shangilia, shangilia mama, shangilia. Punga mkono wako, punga mkono wako. Tabasamu, tabasamu. Asante.
Wazee wa kanisa, tunamshukuru Mfalme Zumaridi, ni mengi anayotutendea na anayotufanyia, na kwa hakika hatuwezi kumlipa. Naomba nitaje hiki tulichokileta mbele yake. Tumemletea milioni 10, tumeiweka benki na slipu iko hapa. Tunakushukuru baba, asante.
Kamati, tembea. Mwenye zawadi mmoja mmoja, tembea.
Baba, katika jina lako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mfalme, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, ninakushukuru Baba kwa neema yako takatifu, Mungu uliyejaa neema.
Utukufu uliyejaa ushindi, Mungu wa manabii. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu siku zote, e mfalme wa amani. Baba, nakuomba ukapate kubariki chakula hiki, na kiombea hiki chakula ukibariki Baba, kipate nguvu ya kutumikia vyema chakula hiki, e mfalme. Mkono wako wa neema ukazidi kutawala katikati ya chakula hiki, mfalme wa amani. Kakibariki, toa giza, toa uchafu wote. Kila anaenda kutumia chakula hiki ukapate kumkomboa. Maana hiko chakula Baba ni sadaka, ni sadaka ya ukombozi, sadaka ya kuwakomboa wanadamu duniani. Baba, nakuomba kakibariki, kakitakase, kipate nguvu ya kutumikia vyema katika jina la Mungu ndani ya Zumaridi. Wote tuseme amen. Mbarikiwe na Mungu aliyekaa ndani ya ufalme. Barikiwe MC, elekeza watu wakapate chakula na jina la Mungu libarikiwe sana.
Kila kona watu wako
Wageni waende buffet huku.
tena Baba anatumia jina Baba, wewe upo na sisi tupo.
Tuwaletee watu wasaidie haraka. Wewe ni mzee wa kanisa unaenda mitume, naomba mnisubiri. Mitume, naomba mnisubiri.
Naomba unawekea mtumie eti. Hiyo kanichukua tu. Tayari nimeshamaliza hapo.
Naomba tugawe chakula vizuri. Chakula vizuri, watumishi, watu ni wengi sana. Mungu awabariki. Ili watu wasikose chakula. Naomba tugawe chakula ambacho mtu anakula.
Watu wote tutakula, tutashiba, tutasaza. Na hasira ya kumkomoa shetani. Leo ni siku ya Mungu.
Watu wote lazima tushibe.
Tutakula.
Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena. Fungua waliofungwa, ayayaya Baba, kuponya walio wako wewe, o Baba, waliozidi.
Watazamaji wa ZumaridiNews TV, ndio sherehe ya Mfalme Zumaridi ya kuikomboa dunia inaishiria. Tumeshuhudia mambo mengi, watu wanaendelea kumalizia kula, michezo mbalimbali imefanyika, lakini pia ametoa neno zito sana, ametoa ufafanuzi wa kile ambacho kimemfanya hasa hasa aweze kufanya sherehe hii ya leo. Tuko na Mfalme Zumaridi, analo neno la mwisho la kukuletea. Mfalme Zumaridi, unaionaje sherehe, kile ambacho ulikuwa umekiandaa, mwitikio wa watu, vyakula na mipango mizima, jinsi ambavyo ulikuwa umeandaa sherehe yako, malengo yako yametimia au kuna changamoto ndogo ndogo zimetokea?
Kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, aliyeniwezesha kwa habari ya sherehe hii. Sherehe hii imeenda vizuri kabisa kwa utukufu wa Mungu. Watu wameitikia vizuri, vyakula watu wamekula mpaka wameacha na mpaka wanabeba kwa utukufu wa Mungu. Kwa kusudi la Mungu limetimia kwa siku ya leo. Sababu sherehe imeenda vizuri, kama ni watu wameitikia, watu wamekuja sehemu kama jinsi unavyoona ndugu mtazamaji, unaona huko nyuma watu wamezagaa watu, ukienda mle ndani watu, ukienda kule nyuma watu. Watu wameitikia kwa kweli katika sherehe hii wengi sana. Namshukuru sana Mungu, hajaniangusha kwa kweli juu ya sherehe hii. Imeenda vizuri kwa utukufu wa Mungu. Naamini ya kwamba kusudi la Mungu kwa habari ya sherehe hii litatokea kwa utukufu wa Mungu.
Amina. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ni maneno ya mfalme mwenyewe, na hatujui kwa sababu katika maneno yake aliongea kwamba kama angekuwa na kipato angeweza kufanya hata kila mwezi, hata kila siku. Labda mfalme, kwa mfano, imetokea umepata ngekewa leo, milioni zimekuangukia, tutegemee sherehe nyingine au ndio mpaka mwaka kesho?
Ama cha mwaka kesho. Yaani hapa nilipata hela hata wiki ijayo na ungurumisha. Sababu naamini ya kwamba katika kupitia sadaka hii, unapokuwa unatoa sadaka mbele za Mwenyezi Mungu, wanadamu ndipo wanapozidi kukombolewa kupitia sadaka. Maana mwanadamu hawezi akaokolewa bila sadaka. Maana mwanadamu kafungwa na shetani kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sadaka zinapoendelea kutoka sadaka, wanadamu wanazidi kufunguliwa na kutolewa katika mitego ya shetani. Kwa mimi kama kwa kweli Mungu angenipatia pesa hata nyingi kabisa, ningetamani hata ndani ya wiki mbili sherehe, wiki mbili, nisingesubiria mpaka ndani ya mwaka, kwa sababu najua umuhimu wa sadaka kwa mwanadamu. Mwanadamu huwezi kumfungua bila kutoa sadaka. Mwanadamu kafungwa na nguvu za giza, kafungwa na maagano, maagano ya ukoo, malana mbalimbali ambayo yamemfunga. Kwa bila sadaka ni vigumu hata wewe mwenyewe mtumishi kumfungua mtu huyo. Kwa unapokuwa unatoa sadaka kama hizi mbele za Mungu, hata mtumishi, hata mwanadamu atakapokuja kwako kwa habari ya shida alionayo, ni virahisi kumfungua ile tatizo alilonalo kwa sababu ya sadaka ambazo wewe mtumishi unazitoa mbele za Mungu. Kwa mimi kama nilikuwa na hela nyingi kabisa, mabilioni ya pesa, yaani ningetamani kila wiki, kila baada ya wiki mbili sherehe, baada ya wiki mbili sherehe, nazidi kumtolea Mungu sadaka ili kusudi wanadamu wasogee karibu na muumba wao, apate kuwasaidia na kuwafungua katika shida zao. Pia nakukaribisha tu ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, unakaribishwa kabisa. Hapa ndio kwa Mfalme Zumaridi mwenyewe, na haya anayeongea mahali hapa ndio Mfalme Zumaridi mwenyewe, na hili eneo hapa ndio kanisani kwake. Unakaribishwa. Una shida mbalimbali yote, usisubiri kuanza kudanganya mwanadamu. Sogea wewe mwenyewe uje ujionee. Hapa hamna shetani, hapa hamna uchawi, hapa hamna filimasoni, hapa hamna uganga, wala hapa hamna Illuminati. Hapa kuna Mungu wa kweli kabisa aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe unayenifuatilia katika ZumaridiNews TV, ndio yuko mahali hapa. Kwa hiyo unakaribishwa, njoo. Usife na magonjwa, usife na usimbe, usife na utasa, usife na matatizo mbalimbali. Unaolewa, unaachika, magonjwa yameenea katika maisha yako, umefilisika, umekuwa ni mtu wa mamikopo tu, kila wakati unakopa hapo mpaka unakimbia nyumba yako, mpaka unauza vitu, unauza mpaka vitu vya ndani kwa sababu ya laana ambayo imekukamata. Njoo kwa mtumishi wa Mungu aliyepata kibali mbele za Mungu akufungue katika kifungo. Wewe unatembea na kifungo lakini hujitambui. Ukija kwa mtumishi wa Mungu, Mungu amempatia macho hata akuweza kuona wewe umefungiwa wapi. Unakaribishwa ndugu mtazamaji. Zumaridi ni Mungu ndani yake, ana Mungu ndani yake, hana uchawi. Nimeongea ndani humo kwamba kama nina uchawi mimi, basi Mungu anikatilie mbali. Kama natumia uchawi, nina nguvu za giza, natumia makafara, Au mimi niko Freemason, basi Mungu anipe adhabu hata ajali nipate nife, nife kabisa kama atumia uchawi. Lakini najiamini na Mungu wako ndani yangu. Kwa hiyo ninakukaribisha sana ndugu mtazamaji. Nakukaribisha uje ujionee mwenyewe, usisikize maneno ya watu. Watu wanapotosha, utakufa na shida zako, utakufa na magonjwa yako wakati mkombozi kaja. Unakaribishwa. Hata kipindi Yesu yuko duniani anafanya kazi, wanadamu walimpinga, wanadamu walimkataa. Walimkataa Yesu, akamuita kwamba ana pepo la Beelzebuli, yani wakuu wa mapepo. Walimkataa Yesu Kristo kabisa aliyekuwa Nazareti. Watu walimkataa, lakini mwisho wa siku Mungu alijitukuza ndani yake. Walio wake walimkubali na akapeka paradiso. Kwa hata sasa hivi ndugu mtazamaji, ninakuomba, sina uchawi, nimetumwa na Mungu kweli kweli. Sijakwenda chuo kusomea Biblia mimi, nimetokewa na Mungu nikiwa nimelala, nikasema na Mungu kwa habari ya ukombozi wa dunia, kwa habari ya watu wote wamjue Mungu wa kweli. Unakaribishwa ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, barikiwe sana na Mungu aliyekaa ndani ya mtumishi wake Mfalme Zumaridi.
Nikushukuru sana mtazamaji wa ZumaridiNews TV kwa kuungana nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa sherehe. Ulikuwa nami mtangazaji wako Diana Didas.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.